Mbunge ni diwani, akiwa hapa ni diwani, anavaa joho kama diwani, akitaka kuongea ananyoosha mkono kama diwani mwingine yoyote. Na kawaida diwani akitaka kutoka ataleta memo kwamba bana, mimi nakimbia kwenda mahali fulani, lakini sijaona memo ya mbunge. Kwanza niseme kitu kimoja, na sijajua kwa nini ile taarifa imetolewa kama ilivyotolewa. Kwa hiyo inaonekana kama kulikuwa na upigwaji wa hela, lakini usahihi wa taarifa hii ni kwamba hakuna pesa iliyoibiwa, na kama kungekuwa na pesa iliyoibiwa, mkuu wa wilaya ambaye alielekezwa kufanya shughuli ile angeshakamata baadhi ya watu, lakini hakuna pesa iliyoibiwa. Kilichotokea ambacho wananchi wanatakiwa waelewe, Arusha unapotaka kununua kiwanja, mara nyingi unaweza usijue nani anauza kiwanja hicho, na ukakutana na madalali. Sasa unapokutana na madalali, bei ya kiwanja inakuwa tofauti na pale ambapo unakuja unakutana na mhusika mwenyewe. Kwa hiyo mwanzoni ilionekana bei ya kiwanja kiko juu, lakini baadaye tulifanya jitihada za kumjua mhusika hasa wa kiwanja ni nani. Kwa hiyo katika mchakato ule wa kumpata mhusika ikaonekana kuna tofauti ya pesa ambazo sasa inasadikika kwamba imepigwa. Lakini mimi niseme ule ni upotoshwaji mkubwa unasemwa, hakuna pesa ya serikali iliyopotea, na niko hapa kama kuna mwandishi yoyote ambaye ana wasiwasi na hili, basi ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha liko tayari muda wote, lakini niwahakikishie kwamba hakuna pesa za halmashauri zilizopotea wala kuingia kwenye mfuko wa mtu yoyote. Na mimi nimesikia kwenye mitandao ya kijamii mbunge kama akilalamika kwamba kuna milima ya serikali imenunuliwa na inaonekana walionunua wanajulikana, japo sijawahi kumsikia akiwataja. Mimi naomba niweke kumbukumbu sawa. Kwenye mali za halmashauri ya jiji la Arusha, kwenye ardhi ambayo halmashauri ya jiji la Arusha inamiliki, mimi sijaona mlima ambao unamilikiwa na halmashauri. Lakini tukirudi nyuma kidogo, Mheshimiwa mbunge alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Na ukiwa mkuu wa mkoa, maana yake bajeti zikitengenezwa na madiwani ikapita DCC inaenda RCC, ndio unabeba mkuu wa mkoa unapeleka bungeni. Katika bajeti za siku zilizopita halmashauri au hata sasa hivi halmashauri inakusanya nini? Inakusanya mapato yanayotokana na moram. Madini nayo inakusanya mapato yanayotokana na moram. Sasa ninajaribu kujifikirisha kidogo. Mimi sijawahi kukutana na mahali ambapo halmashauri imemiliki mlima kama mlima. Milima ile mimi ninavyojua ni ya wananchi na wananchi pia wapo. Sasa nafikiri sitaki sana kubishana na mheshimiwa mbunge, lakini nafikiri mheshimiwa mbunge anahitaji atoe ufafanuzi zaidi. Kama ana ushahidi wa kwamba mlima wa serikali umenunuliwa, atuletee ushahidi. TAKUKURU wapo, vyombo vyote vya ulinzi na usalama vipo, lakini mimi niwahakikishie kwamba hakuna kiongozi wa halmashauri ambaye amenunua mlima wa serikali. Na kwa siasa za Arusha, ununue mali ya serikali alafu ubaki salama, mimi sioni. Mimi nafikiri mbunge anatakiwa atoe ufafanuzi zaidi. Unajua, tusiongee kama tunaongea taarabu kwamba watu wanafahamika, watu wapo, lakini wataji. Sasa sijitokeza kawataje. Kwa hiyo mimi niseme milima ni mali ya wananchi na wananchi si wapo. Wananchi ambao wanamiliki hiyo milima wapo. Alafu pia unajua kuna milima wenye urefu na urefu. Vilima tunapoongelea ni hivi vilima ambavyo watu wanachimba moram, sio milima mirefu kama mlima Meru na kadhalika. Kwa hiyo sijajua mbunge anatumia ground gani kusema kwamba milima ya serikali imenunuliwa, lakini yeye alikuwepo hapa Arusha kwa muda mrefu. Nilitegemea tangu wakati wake angetusaidia hiyo milima ni ipi, na wakati akiwa RC alimkamata nani ambaye ameshtakiwa kwa ajili ya milima. Kwa hiyo mimi nafikiri tuweke kumbukumbu sawa, hakuna mlima wa serikali ulionunuliwa na kiongozi yoyote, kwa mimi ninavyojua, na kwenye records za halmashauri hakuna. Kilikuwa kikao cha bajeti, mbunge aliingia kwenye kikao, lakini wakati tunaendelea na bajeti, mkuu wa mkoa ni msimamizi wa halmashauri zote saba. Nikapewa taarifa kwamba mkuu wa mkoa yuko hapo nje anasubiri kuingia ndani. Nilichofanya mimi nilitoa maelekezo, jamani, mkuu wa mkoa amekuja, naibu meya anaenda kumpokea mkuu wa mkoa. Lakini wakati natoa tamko hilo na naibu meya anasimama, niliona mbunge amesimama. Sasa kwa utaratibu, mkiwa kwenye shughuli yoyote iwe na ya budget au na nini, akija kiongozi wa juu, mnasitisha lile zoezi kwanza, mnampisha kiongozi, analeta salamu za serikali. Sasa leo alikuwepo katibu tawala wa wilaya hapa, alifanya kitu hicho hicho tukiwa katikati ya baraza. Basi akaja mkuu wa mkoa akaongea salamu ya serikali, akamaliza, alafu akaenda zake. Lakini sina kumbukumbu kama mbunge alirudi. Sina kumbukumbu kama mbunge alirudi, sikumuona kwa sababu mimi ndio nilifunga ile baraza. Sasa I don't know kwamba kilichomtoa mbunge ni kitu gani. Mbunge ni diwani, akiwa hapa ni diwani, anavaa joho kama diwani, akitaka kuongea ananyoosha mkono kama diwani mwingine yoyote. Na kawaida diwani akitaka kutoka ataleta memo kwamba bana mimi nakimbia kwenda mahali fulani, lakini sijaona memo ya mbunge. Sasa kilichomtoa hiyo, sasa ninatamani mpate muda wa kuongea na mbunge. Nafikiri itakuwa jambo la busara zaidi kwa sababu yupo, mimi sina sababu ya kumsemea. Baraza lile lilikuwa baraza maalum na lilikuwa na agenda moja, bajeti. Tunaita baraza maalum la bajeti. Kwa hiyo azimio la siku ile ilikuwa ni kupitisha bajeti. Sasa lile la waheshimiwa madiwani wengine kuomba mkuu wa mkoa agombee, mimi nafikiri ni hisia zao binafsi, sio maazimio ya baraza. Mimi kama meya sijaona azimio la namna hiyo, na sio utaratibu wa Chama cha Mapinduzi kumtoa mgombea kupitia mfumo ule. Kwa hiyo mimi nafikiri ile ilikuwa ni mahaba ya wale madiwani kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na mimi naheshimu maamuzi yao, lakini sio maazimio ya baraza la madiwani. Binafsi mimi sina ugomvi na Mrisho Mashaka Gambo, sina ugomvi naye hata kidogo. Lakini mimi madiwani sasa siwezi kuwasemea, unajua kila mtu ana namna yake ya kujisemea. Lakini ninachokijua kwa mheshimiwa mbunge ni ana utamaduni wa kutokuhudhuria vikao, lakini akaenda kutoa matamko nje kwa wananchi. Sasa sidhani kama ni utaratibu wa baraza, kwa sababu maamuzi ya baraza yanafanyika kwenye vikao vya baraza la madiwani, sio nje ya baraza la madiwani. Sasa akitoka nje ya baraza la madiwani, mimi nafikiri yale ni maoni yake yeye mwenyewe. Ndio maana kuna saa mimi huwa najiuliza kwamba hivi changamoto ya mwenzetu huyu ni nini? Maana tunakaa kwenye vikao hahudhurii, lakini baadaye nje unakutana anatoa matamko. Sasa I don't know, lakini personally mimi na yeye hatuna ugomvi wote, ila kwa kuenda kinyume na maazimio ya baraza sidhani kama ni utaratibu. Baraza la madiwani inaendeshwa kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria. Na kama nilivyosema awali, maamuzi ya baraza yanafanyika kwenye vikao, na baada ya yale maamuzi, meya kama kiongozi wa halmashauri anatoa mrejesho wa kilichoamuliwa kwenye vile vikao, kwa sababu baraza ni la wazi, baraza hili ni la wananchi. Sasa suala la mtu kuja kwenye kikao au kutokuja kwa nafasi yake, inawezekana labda yuko bungeni au amekuja anapambana na vitu vingine, mimi sijui. Lakini pia tukumbuke, mimi nimetoka Chama cha Mapinduzi, mbunge ni wa Chama cha Mapinduzi, vitu vingine ni vya chama zaidi nafikiri. Lakini kwa maana ya baraza letu, sisi tunaendesha baraza kwa kanuni, taratibu na sheria, na tunaenda vyema. Tunaenda vyema, ndio maana ukiangalia tumekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye nini? Kwenye baraza hili, kwa sababu madiwani tumeshikana, tunafanya kazi kwa pamoja na tunaamini sisi umoja wetu ndio nguvu yetu.